Mke wangu, amka, kumekucha. Sina budi sasa hivi kuondoka. Nadhani unaona hali yako. Muda wote unaweza kujifungua kuanzia sasa. Basi ngoja mimi niende kupambana huko, sawa?
Usijali mume wangu. Wewe nenda kapambane, mimi naamini Mungu yupo na anatuona. Na atakupa njia sahihi mume wangu, utapata kipato cha kukidhi mahitaji yetu.
Kuna pesa hii hapa niko nayo kidogo. Tafadhali naomba itunze.
Mume wangu, kuwa makini basi.
Usijali.
Ee Mungu, msimamie mume wangu, anapambana sana.
Za asubuhi bosi.
Safi, karibu.
Tafadhali tunaweza tukaongea dakika mbili.
Nakusikiliza.
Bosi, maisha yangu yamekuwa ni magumu sana. Mke wangu tangia amekuwa mjamzito amekuwa ni mtu wa kuumwa tu. Hadi sasa hivi yupo kwenye hatua ya mwisho ya kujifungua. Kwa hiyo nimekuja kukuona bosi wangu. Nahitaji uweze kunikopesha shilingi 500,000. Lengo langu nahitaji niweze kumwaisha hospitali akapate msaada huko. Baada ya hapo nakuahidi nitakulipa pesa yako kidogo.
Hivi Twizi, nikuulize swali. Kama ulikuwa unajua kwamba maisha yako ni magumu, kwa nini uliruhusu kumpatia mwanamke wako ujauzito? Au ulijipa imani ukikwama bosi yupo atakusaidia, si ndio?
Hapana bosi, wala sijamaanisha hivyo. Ni vile tu imetokea nimekwama. Naomba tu msaada wako bosi.
Okay. Wacha nione bajeti yangu kwanza. Maana ni mpango wiki nitoke na familia yangu naelekea vacation. Kwa hiyo nitakapopanga bajeti tena, kama kutakuwa na pesa yote ambayo itabaki, nitakupatia.
Sawa bosi. Ila ndio hivyo bosi. Kiukweli ni kwamba sina sehemu yoyote ambapo naweza kupata msaada. Tafadhali sana naomba nifikirie.
Hivi haujanielewa nilichokuambia ama?
Sawa bosi. Basi mimi nitasubiria jibu lako.
Asante. Vipi lakini unaendeleaje kwa sasa hivi?
Kidogo afadhali, namshukuru Mungu. Vipi, umemkuta bosi wako?
Nimekutana naye lakini mambo bado ni magumu sana mke wangu. Kaniambia kwamba ana ratiba ya kuelekea vacation. Endapo kama akirudi huko pesa ikibaki, basi na mimi atanifikiria.
Pole sana mume wangu, ila mi naamini hili jambo litapita salama kwa uwezo wa Mungu.
Mke wangu, hali yako nadhani unahitaji kupata msaidizi. Wakati mimi naendelea kupambana namna ya kupata pesa, nadhani nimpigie Matilda. Uwe naye karibu sana kwa ajili ya kukusaidia.
Sawa mume wangu, utakuwa umenisaidia, maana wifi akija hapa kidogo patachangamka.
Utakuwa sawa eh?
Mume wangu, unaweza ukaniambia mmefikia vipi mazungumzo yako na Twizi?
Yaani hakuna mwanaume suruali kama wewe jamaa. Hivi unapata wapi nguvu ya kumuomba pesa mwanaume mwenzio? Eti ampeleke mke wake hospitali mjamzito. Sasa alipokuwa anamjaza hiyo mimba, alijua kitatokea nini, na hana pesa.
Ungemsaidia tu mume wangu. Madamu anafanya kazi kwenye kampuni yako, ungemkata tu pesa zake kidogo kidogo. Sasa hapo hofu yako ni gani? Ndio ushindwe kumsaidia mume wangu?
Kelele! Hivi unajua uchungu wa kutafuta pesa kwa jasho wewe? Mwache teseke. Alafu next time atajifunza kuhusu maisha na pesa. Hebu kaniletee zile dokumenti ambazo nimekuja nazo jana, nataka nizipitie.
Usiwe na hasira mume wangu. Nilijaribu tu kukushauri.
Kakako napitia wakati mgumu mno, na wifi yako anakaribia kujifungua, alafu mfukoni sina hata senti 100 ambayo inaweza kanisaidia niweze kupata beseni. Sijui hata nifanyaje, ila bado nazidi kuzunguka, pengine naweza nikapata msaada.
Pole sana kakaangu kwa changamoto unazozipitia, lakini unahisi ukizunguka utapata msaada? Unadhani kwa dunia ya sasa msaada unaweza ukaupata kiurahisi kama unavyofikiria kakaangu?
Kilichopo kichwani mpaka sasa hivi, nawaza niweze kwenda kwa bosi wangu, kwa sababu aliniahidi kwamba niweze kurudi kwa wakati mwingine, pengine naweza nikapata msaada.
Sawa kakaangu, hata mimi nasikitika kwa kuwa mambo yangu hayapo sawa. Pale uliponipigia simu nilikuwa na pesa ya nauli tu.
Usijali mdogo wangu, hata kuja kwako ni msaada mkubwa sana kwangu. Acha tufike nyumbani, alafu mambo mengine tutajua atakavyokuwa.
Sawa, twende.
Karibu.
Asante kaka.
Basi ngoja nikuwekee begi ndani.
Wifi, karibu.
Asante, nishakaribia. Vipi, unaendeleaje?
Bado kama unavyoiona hali yangu, lakini nashukuru Mungu sijambo kidogo.
Utakaa sawa tu wifi yangu, kwa uwezo wa Mungu.
Asante kwa kuwa umekuja, naamini nitakuwa sawa kabisa, maana mtoto wako hakuwa anakuulizia. Lakini vipi nyumbani huko anaendeleaje?
Nyumbani wazima kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katujalia afya njema.
Haya, karibu unisaidie kufuafua madela.
Hata usijali, nishafika shangazi mtu.
Matilda,
Abe kaka.
basi muandalie matunda mwenzio.
Sawa, hata usijali, nitafanya hivyo.
Mke wangu, basi ngoja mimi nikapambane huko.
Haya baba, safari njema. Karibu.
Sawa, acha mimi nikutafutia hayo matunda.
Haya bwana, basi ngoja mimi niendelee kupumzika, maana tu nilikuwa nawakaribisha.
Haya.
Habari za saizi Zai?
Salama, karibu.
Nashukuru. Na shida sana Zai. Mke wangu yuko njiani kujifungua. Alafu mfukoni mwangu na pesa ndogo sana. Kwa hiyo naomba unisaidie shilingi 200,000. Alafu mshahara wangu ukishatoka nitarejesha yote. Nisaidie sana Zai, na shida.
Pole kwa hilo. Ila unapoona pesa ngumu kwa upande wako, basi ujue ni kwa watu wote. Ila utofauti wa wewe na watu wengine, wewe umeamua kujitangaza. Sisi tumeamua kuyastiri kwenye majumba yetu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Zai, mimi sitanii. Nimebanwa mwenzako. Nahitaji msaada wako. Mbona mimi mara nyingi ukiwa na shida na nakusaidia Zai? Mwenzako leo yamenikuta. Naomba unistiri tafadhali. Ukweli ni kwamba sina sehemu nyingine ambapo naweza kupata msaada zaidi yako wewe rafiki yangu.
Twizi, hata mimi pia nina familia. Tena bora wewe hauna mtoto hata mmoja. Mimi nina familia ya mtoto mmoja. Kingine, mshahara ambao unapokea mimi na wewe ni sawa. Sasa kama wewe umeishiwa pesa, mimi nazitoa wapi Twizi? Ukiangalia mimi nina familia, wewe huna familia.
Zai, sikutarajia kama ungeweza kunijibu kwa namna hiyo. Asante. Acha mimi niondoke.
Hello?
Halo kaka, hali ya wifi imebadilika sana. Naomba uwahi sasa hivi tufanye utaratibu wa kumpeleka hospitali.
Sawa, nimekuelewa. Nakuja sasa hivi. Sasa hata kama nikienda sina pesa, nitafanya nini sasa hivi? Maana hakuna lingine zaidi ya kumpeleka mke wangu hospitali. Akijifungua je? Na sina kitu chochote mfukoni. Ee Mungu wangu nisaidie. Sasa hizi shemu.
Salama, karibu. Bila shaka umekuja kuonana na Remi, yupo ndani.
Sawa, asante sana madam.
Unaweza ukaenda tu, hamna shida. Nenda ndani utamkuta. Ila pole sana kwa changamoto zinazokukuta Twiz.
Nashukuru sana. Asante.
Maskini Twiz anapitia changamoto ngumu sana. Mungu atamsaidia.
Bosi wangu, unaona mpaka nimerudi mara ya pili. Maana yake ni kwamba sina msaada. Kiufupi ni kwamba nahitaji msaada. Maji yako shingoni bosi wangu.
Haina haja ya kupiga magoti kwa sababu haiongezi chochote na wala haipunguzi chochote kile. Mimi nilishakwambia kwamba wiki hii naondoka na familia yangu, naenda vacation kuenjoy maisha, na baada ya hapo sina pesa nyingine tu hizi. Naomba umeelewa tu.
Bosi, lakini mbona shida yangu hauipi thamani? Eh? Binafsi niko tayari hata kama ukiniambia utakuwa unanikata kila mwezi. Niko tayari ndugu yangu.
Twiz, naona kama tunabishana. Naomba utoke nyumbani kwangu. Niko na mambo mengi sana ya kufanya, tofauti na ya kufikiria matatizo yako. Kwa hiyo naomba uondoke tafadhali. Ondoka.
Madam, sasa hizi.
Safi tu hizi. Hali ya mke wako ilikuwa mbaya, nikamchukua hadi hospitali. Mai ameweza kujifungua salama.
Oh, jamani, nashukuru sana. Mungu akusaidie sana madam. Asante sana kumsaidia mke wangu.